Na Tanzania tuko na mradi Mkulima Mbunifu, ambapo ni mradi muhimu sana haswa tunapozingatia hali ya kuwezesha wakulima kupata habari ambazo zitawezesha kuiga zile mbinu ama zile tunasema agroecological practices, ili wakulima waweze kuwezeshwa kukuza mimea na mazao ambayo tutasema kwamba zimezingatia ubora wa mazingira na pia ubora wa vyakula ambavyo tunatunza.
Tunaandika katika lugha rahisi, lugha ya Kiswahili ambayo inaweza ikasomeka na vikundi mbalimbali vya wakulima kwa pamoja na wakaweza kufanya. Tunaandika kwa mfumo wa utekelezaji. Na jarida hili linawafikia wakulima wale ambao wamejisajili kwa njia ya posta, wakitupatia barua pepe tunawatumia kila linapokuwa tayari, kila mwezi linapokuwa tayari tunawatumia, wanaweza kusoma, na sisi tunafuatilia kupitia wao kujua ni nini wamejifunza. Na tunaandika makala ambazo naweza kusema thimu nne, ambapo tuna focus katika afya ya wanyama, ambapo nasema ufugaji wenye tija, lakini pia kilimo ambacho ni kilimo endelevu. Alafu pia tunaandika kuhusu human nutrition, afya ya watu, na pia tunaandika kuhusu namna ya kukuza mazao katika njia sahihi.
Different means. We use gender action learning systems or GALS methodology to make sure that the rights of women on land and youth are guaranteed amongst the small-scale farmers to have gender justice. But also we use the investor compliance monitoring tool, which is to check investors' compliance on the international frameworks, like on VGGTs, the CFSRI principles, but also national frameworks like the investment code.
Kongamano hili pia ni sehemu ya kuonesha namna ambavyo kilimo ekolojia, kilimo hai kinavyoweza kuchangia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia namna ambavyo kilimo hai kinaweza kuchangia katika kuzuia au kupunguza ile kasi ya uharibifu wa mazingira. Kwa sababu kwenye kilimo hai, kilimo hiki kinafanyika kwa kutumia mbinu ambazo ni rafiki na salama kwa mazingira na mbinu ambazo zinahamasisha uhifadhi wa mazingira, rasilimali maji, lakini pia afya ya udongo. Na hii ni muhimu katika wakati huu ambapo dunia na haswa Afrika inapambana au inakabiliana na mabadiliko hayo. Lakini pia kingine ni swala la tunasema uchumi, tija, biashara na vipato, lakini pia masuala ya kijamii. Kilimo hai kina mchango mkubwa sana katika kuhamasisha mahusiano mazuri kwenye jamii, katika kukuza vipato vya wakulima, haswa wakulima wadogo wadogo.